Aha, kwa hiyo hawa ndio waliokula chakula cha 78,500 halafu wanalipia 1,000. Nafikiri nyie hamnifahamu, hamnifahamu.
E, I say manager, sio mimi, ni huyu dada. Halafu hilo neno usilitie wingi, tia umoja. Mbona hilo neno kama unaliwekea kawingi, wakati mimi sijakula hiyo 78,500? Huyu dada ndio kaagiza chakula cha 78,500. Muulize huyo waiter wako, muulize. Mimi nimeagiza maji ya buku tu, ndio hayo nimempa hiyo buku yake, sio mimi meneja. Mi nachoka mimi. Unasemaje wewe? Hivi unajisikia unachokiongea wewe ndui? Wewe ndio umenileta hapa na wewe umeniambia niagizie chochote ninachokitaka. Sasa mimi nimeagizia chakula, bili limekuja kutoka 78,000. Unaanza tena kukataa. Unakataa nini? I say meneja, mimi sihusiki kwenye ulipaji. Anayehusika kwenye ulipaji ni huyu kaka.
We dada, kuwa na heshima, tuheshimiane. Sio kukaa meza moja ndio tuanze kulipiana madeni. Hapana, mimi nimeagizia maji ya 1,000. Wewe na kuangalia muda wote, sijui niletee sausage, sijui niletee chips kuku, sijui niletee nini. Wewe atakayelipa babako. Mi nafanya kazi benki, nafanya kazi benki, unaagiza vitu vyote. Mimi sina hela ya kukulipia kwa kweli. We kama unataka tufanye kazi hapa, kazi ya ndani au kazi ya kuosha vyombo tuweze kuclear hili deni, ila mimi hela ya kusema kulipa sina hiyo 78,500. Meneja, kama unavyosikia huyu dada ndio kala chakula cha 78,500. Mimi nimetumia tu maji 1,000. Sasa haiwezekani mimi nile kitu cha 1,000 halafu nimlipie mtu aliyekula chakula cha 78,000 ambaye kashibisha tumbo lake. Mimi hapa nilipo utumbo bado unaunguruma njaa. Aisee, we dada, utalipia we mwenyewe, mi sikujui.
Hivi wewe unanitania? Wewe ndio umenileta hapa hotelini na wewe ndio umenitoa kule, ukaamua umesema leo unanitoa out, umenileta hapa halafu sasa hivi nashangaa unaanza kunikataa. Unanikataeje kwa mfano? Ha, ili deni utalilipia baba. Kipindi unaniambia niagizie chakula, haukujua kwamba ni vyakula gani vinavyopatikana hapa na ni vya bei gani. Mimi naagizia unaniangalia. Halafu eti raundi hii oh, eti nilipie mwenyewe. Ha, we baba, we meneja, dilini na huyu mbaba. Mimi sina hela ya kuwalipa.
Hey, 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 shut up your mouth. We binti, hebu nyamaza kuongea. Hivi we binti, kwa akili zako unavyoona huyu mshikaji huyu jamaa ana uwezo wa kulipia hicho chakula cha 78,000? Na yani kwa akili zako ulivyomwangalia, hayo mavazi yake yenyewe hayagharimu, hayafikii hata hiyo thamani ya hicho chakula ulichokula. Halafu heti raundi hii mnapelekana hapa hotelini, mnakuja mnakula chakula, halafu mnarushiana kulipa. I say, mimi siangalii sura na siangalii ni nani amekula chakula na siangalii ni nani ameagiza chakula. Mimi ninachohitaji ni 78,000. I don't want to know who eating the food was 78,500 without paying. I don't, my friend. I want my money. I don't underestimate. Just me because I'm from the cop. You, young lady and young man. I need my money immediately.
Mi nashindwa kuelewa, mi nashindwa kuelewa kabisa meneja.
Utaelewa, utaelewa my friend, utaelewa hivi soon. Yaani hata kwa makofi utaelewa, hata kwa makonzi kwenye huo upara utaelewa tu, hata kwa kukubinya kwenye hivyo vimashavu utaelewa. Na hela yangu mbona mtatoa? Haiwezekani mnakuja kwenye hoteli ya gharama kama hii mnakula halafu hamtaki kulipia. Halafu isitoshe mmekuja kwenye hoteli mmejichanganya, hoteli ya Bwana Dula Mjeda, mwanajeshi mstaafu. I say, mimi bwana nilikuwa kwenye jeshi mkorofi, licha ya kuwa mwanajeshi lakini nilikuwa mkorofi. I say, oya we dogo. Kwanza huyu binti kawaza nini mpaka kuletwa kwenye hoteli ya gharama namna hii na mtu kama wewe? We binti una akili? Mtu mwenyewe unamuona kukumoru bua huyu anakupeleka kwenye hoteli ya gharama. Sasa nakwambia mtanlipa. I say, naombeni mnigee hela yangu nsije nikafyatua mtu bastora.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre.